Jesus has borne it all.
Yesu ataiondoa yote.
So relax
Kwa hiyo tulia
and listen to what God has for you.
na usikie kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako.
So I want to welcome you again with open mind.
Nahitaji kuwakaribisheni tena mkiwa na mawazo yaliyopanuka,
Let us listen to the word of God, because he has promised
tusikilize neno la Mungu, kwa sababu ameahidi
that his grace is sufficient unto all of us.
kwamba neema yake yatosha kwa kila mmoja wetu.
Blessed be his name.
Jina lake litukuzwe.
Let us pray.
Tuombe.
Our Father God, we have come to worship you. Who am I? Because you have said that all have sinned and have come short of your glory, including the one who is going to speak. Purify our hearts. May the Holy Spirit be poured out on each one of us. May we think right and do right. And for the short time we spend together, may you, God, send us your Spirit to transform each one of us. For we pray in Jesus' name. Amen.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
to paraphrase,
kwa kufupisha,
17:10 to 15,
Kutoka sura ya 17 fungu la 10 mpaka 13, anasema
it says, Moses' hands became heavy.
mikono ya Musa ilikuwa mizito,
And because of that,
na kwa sababu hiyo
Aaron and Hur, they gave a stone for him to sit,
Aruni na Huri wakaleta jiwe akalikalia,
and they held his hands.
na wakamsaidia mikono yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The title of the sermon today,
Kichwa cha ubiri hili leo,
and the title is directly to all of you.
na kichwa hiki kinakwenda kwa ninyi nyote,
And the title is,
na kichwa kinasema
Hold My Hands.
shikilia mikono yangu,
Hold My Hands.
shikilia mikono yangu.
There was a merchant
Kulikuwa na fundi mfanyabiashara,
who used to buy crabs. You know crabs, crab.
yes, alikuwa ananunua makaa, wale ikawa baharini, crabs.
That was his business.
Ilikuwa ndio biashara yake.
And so he used to buy crabs from all denominations.
Alikuwa akinunua kaa katika madhehebu yote.
All denominations. He used to buy crabs from the Muslims,
Alikuwa akinunua kwa ajili ya Waislamu,
from the Catholics,
kutoka kwa Wakatoliki, kutoka kwa Waanglikana, kutoka kwa Pentekosti,
from the Anglicans, from the Pentecostals, from all the churches and other denominations.
kutoka katika makanisa yote na makanisa mengine, madhehebu mengine.
So one day, he bought all these crabs
Siku moja akanunua kaa hawa wote
from all these different denominations,
kutoka katika madhehebu haya tofauti tofauti,
and he put them in sacks,
akaweka katika magunia
and he tied all of them, and he boarded the boat.
na akafunga yote, na akachukua boti.
And the boat had some passengers.
Na boti lilikuwa na abiria wengine.
And so as the boat started to move,
Wakati boti lilipoanza kutembea,
and as they were all talking, the passengers were talking,
walipokuwa wakizungumza, wasafiri wanazungumza,
all of a sudden,
baada ya muda wakaona
they saw that one of the sacks was open,
moja ya gunia
a little bit opened.
Amekaa ametulia,
doing nothing.
hafanyi chochote.
And then all the other passengers saw that that crab
Na wale abiria wengine wakaona yule kaa alikuwa akitoka nje kwa uhakika, wakaenda wakamwambia,
was really coming out. They went to him and they said, "Sir, we told you, if anything happens to any one of us,
Bwana, tulikwambia chochote kikitokea miongoni mwetu, we will be,
you will be in trouble. You'll be in trouble."
utakuwa katika tatizo.
He sat quietly.
Alikaa kimya.
So what? They said, "What is happening here?"
Wakajiuliza nini kinatokea hapa?
And they asked him, "Have you seen the crab almost coming out?"
Je, unaona hawa kaa kabisa wanatoka nje?
Then the merchant said,
Mfanyabiashara akasema,
"You people wait.
ninyi watu subirini,
That crab
huyo kaa
that is about to fall, that is about to have freedom to come down,
yule ambaye anatakiwa huru kutoka ndani ya gunia
will never come.
hatatoka.
As much as it tries, it will never fall.
Ni kama vile ambavyo
It will never fall.
haitaanguka,
As much as it tries, it will not fall.
haitaanguka kamwe.
So you wait, don't disturb me.
Subirini, msinisumbue.
And watch what is happening."
Kile kilichotokea ni hiki.
And so as they were watching,
Walipokuwa wakitizama,
and as that crab was about to fall,
na yule kaa alipokuwa akitaka kuanguka,
another crab
kaa mwingine kutoka katika gunia
from the sack dragged it inside.
akamvuta ndani ya gunia.
And they said, "What is happening?"
Akasema, nini kinatokea hapa?
That crab tried and tried, but anytime it tried, one from inside dragged it inside.
Yule kaa alipokuwa akijaribu kutoka nje, mwingine ndani ya gunia akamrudisha ndani ya gunia.
And they went to the man
Wakaenda kwa yule bwana, wakawa wanamuuliza, tuambie, hebu elezea jambo moja.
and they asked him, "Tell us, explain to us, what is it?" And the man stood up and they said, "All of you, listen to me.
Yule bwana akasimama akasema, ninyi nyote sikilizeni,
This bag, this sack,
gunia hili
is, I bought these crabs from the Catholics.
nilinunua gunia hili,
These crabs are from the Pentecostals.
hawa kaa ni kutoka kwa Wapentekoste,
This one is from Anglican.
gunia hili ni kutoka kwa Waanglikana, hili hapa ni kutoka kwa Waislamu, hili kutoka kwa watu wa Baptist, lakini ile pale,
This one is from the Muslim. This one is from the Baptist. But that one, that is open.
ile ambayo linafunguka
And you saw the crab coming out.
na ambapo mliona kaa mmoja anataka kutoka nje, wale kaa
Those crabs were bought from the Adventists."
walinunua kutoka kwa Waadventista wa Sabato.
And they said, "So what?"
Akasema sasa ime nini basi?
He said, "That is why I told you not to worry.
Na ndio maana niliwaambia kwamba msiwe na hofu,
Because for the Adventists, if anyone is climbing,
kwa sababu kwa Waadventista kama kuna ambaye anainuka wanamrudisha chini,
they drop that person. They will not allow anyone to climb out.
hawataruhusu yeyote kutoka juu.
And so relax.
Kwa hiyo mtulie,
Even if it's open fully,
hata kama limefunguka kabisa lote, hakuna ambaye ataanguka.
none of them can fall. Adventist Church,
Kanisa la Waadventista,
do you hold somebody's hands?
je, unashikilia mkono wa mtu fulani
Or you continue pulling people down?
au unaendelea kuwavuta wengine chini?
And you say, no, no, it's
Mbona mnamwona?
As you see me, I have experience.
Unajua, unaponiona nina uzoefu,
I have worked in the church all my life.
nimetumika kanisani katika maisha yangu.
So whatever I tell you about the church is true.
Ninachokuambia kuhusiana na kanisa ni kweli.
The question is, do you allow others to grow, to get their freedom, or you drag them inside the pit?
Swali ni hili, unaruhusu wengine wakue, wapate uhuru wao, au unarudisha katika dunia?
This is a story about the Israelites.
Hichi ni kisa kuhusiana na Waisraeli.
Moses was sent to
Waliamua kuambatana nao
because they saw the miracles God performed on their behalf.
kwa sababu waliona miujiza ambayo Mungu alitenda.
And so not all of them were Jews.
Si wote waliokuwa Wayahudi.
And even today, not all people in the church are Adventists.
Nataka nikwambie leo, si wote walio kanisani ni Waadventista.
Not all the members of the church are Christians.
Si washiriki wote ni Wakristo.
Not all the workers on this campus are Adventists.
Si watumishi wote katika eneo hili ni Waadventista.
Not all the workers on this campus are Christians.
Si watumishi wote hapa ni Wakristo.
But they were with the Israelites.
Walikuwa pamoja na Waisraeli.
They were with them.
Walikuwa pamoja nao.
God performed many miracles on the way,
Mungu alitenda miujiza mingi njiani na mikubwa sana.
and the greatest was possibly crossing the Red Sea.
Ulikuwa ni ule wa kuvuka bahari ya Shamu.
And they saw it.
Na katika hatua hii
God did all these for them.
Mungu alitenda haya yote kwa ajili yao,
But still, they were not convinced.
lakini bado hawakushawishiwa.
Nature of unbelief.
Asili ya kutokuamini,
Our nature of complaints.
asili yetu ya malalamiko.
They were having freedom,
Walikuwa na uhuru,
but that was not enough.
lakini hilo halikutosha.
But they prayed for the freedom.
Waliomba kwa ajili ya uhuru,
And so it is with us.
na hilo liko pamoja nasi pia.
You pray to God to give you a job.
Unaomba Mungu akupatie kazi.
And when God gives you the job,
Wakati Mungu anakupatia kazi,
you play with it.
unacheza nayo.
Do you know there are some people, when they wake up,
Je, unajua kuna watu, baadhi ya watu wanapoamka
they don't know where they are going.
hawajui wanaenda wapi.
At least you are here. You are working.
Ninyi mko hapa mnafanya kazi,
And even if your salaries are not paid,
hata kama mshahara wako haujalipwa,
by the grace of God, it will be paid.
lakini kwa neema ya Mungu utalipwa.
But we complain.
Lakini tunalalamika, hatufanyi kazi vizuri.
We don't work well. You see, when we sit, we look at the time.
Tunapokuwa wagonjwa tunaangalia muda.
4 o'clock, 4 p.m.,
Saa 10 jioni,
4:15,
saa 10 na dakika 15, saa 10:30 nimeenda.
4:30. I am gone. You cry to God to give you a job.
Unamlia Mungu akupatie kazi.
What are you doing for God to show that you are faithful?
Unafanya nini kwa Mungu kuonesha kwamba wewe ni mwaminifu?
Some of us cry for children.
Baadhi yetu
Children, to get children.
tunaomba kupata watoto.
God, give me children.
Mungu nipatie watoto.
And when we get the children, we can't even take care of them.
Tunapopata watoto hatuwatunzi.
In fact, some of us
Hata hivyo, baadhi yetu
ask God, we ask God, why do you give me this ugly child?
tunamuuliza Mungu, kwa nini umenipatia mtoto huyu mbaya?
This is a problem for me.
Hili ni tatizo kwangu mimi.
Some of us pray to God for marriage.
Baadhi yetu omba Mungu kwa ajili ya ndoa.
But when we are married,
Tunapooa
we blame God.
tunamlaumu Mungu.
Why did you give me this useless man?
Ulinipatiaje huyu mwanaume ambaye hana lolote?
Why did you give me this useless wife?
Kwa nini unipatie mwanamke ambaye hana lolote?
We pray for positions. We pray for positions.
Tunaomba kwa ajili ya nafasi.
And when a position comes to us,
Na nafasi inapokuja kwetu tunamuuliza Mungu, hii ni ngumu sana kwangu.
we ask God, this is too difficult for me. We are always dissatisfied.
Siku zote haturidhiki.
And so when they continued with their journey,
Wanapoendelea na safari yao,
it was all complaints, murmuring,
walikuwa wanalalamika, wakilalamika
all along, all along, all along.
katika safari yote,
Not a single time
hata wakati mmoja haukuwepo
to thank God for the freedom.
wakimshukuru Mungu kwa ajili ya uhuru.
And then as they moved,
Walipoendelea mbele,
they came to a place.
wakafika mahala
And they contended with Moses.
Wakaanza kumlalamikia Musa, tupatie maji,
Give us water. You brought us here to kill us.
umetuleta hapa kutuua.
People who are seeing the hand of God.
Watu walioona mkono wa Mungu.
When you read Jude, let's if you can, Jude 16.
Ukisoma Yuda sura ya 10 fungu la 16 inasomeka,
It says, these are grumblers, people who grumble.
watu Yuda sura ya fungu la 16,
People who grumble. Jude, listen. People who grumble.
watu ambao wananyakua,
People who complain.
watu ambao wanalalamika,
Walking according to their own lusts.
watu wanaofanya kulingana na tamaa zao wenyewe,
And
pia
their mouth is full of evil.
na vinywa vyao vimejaa maovu kulingana na mafungu haya
Evil.
maovu.
And then what does Moses do now?
Musa anafanya nini sasa?
Moses turned to God
Musa anamwambia Mungu,
and asked God, what can I do to these people?
anamuuliza Mungu, naweza kufanya nini kwa ajili ya watu hawa?
And God always has answers for us.
Na siku zote Mungu ana majibu kwa ajili yetu.
My brother, my sister,
Rafiki zangu, dada zangu na kaka zangu,
if problems come your way,
matatizo yanapotujia,
where do you go for answers?
unakwenda wapi kwa ajili ya majibu?
On your own intellect?
Katika uwezo wako wa kufikiri,
Do you go to friends?
unakwenda kwa marafiki?
Do you go to the politicians?
Je, unakwenda kwa wanasiasa?
And even some of us,
Wakati mwingine baadhi yetu
do we go the extreme way of going to witch doctors?
tunakwenda mbali zaidi hata kwa wachawi.
You know, don't sit here and think that all of us are Adventists and we are clean.
Usidhani hapa kwamba tuko ni Waadventista kwamba wote ni wasafi.
I've seen elders of the church
Nimeona wazee wa makanisa
going to witch doctors because God is not doing it very fast.
wakienda kwa wachawi, kwa sababu Mungu hafanyi kwa haraka sana.
I'm telling you, don't be deceived. Don't be deceived.
Nakwambia usije ukadanganyika.
Students go to witch doctors so that they
Wanafunzi pia hufanya vivyo hivyo, kwenda kwa ili waweze kufaulu mitihani yao,
can pass their exams, that they can get married, that they can get a job.
ili waweze kupata kuolewa, wapate kazi.
You can never be a friend of the devil.
Hauwezi kuwa rafiki wa shetani.
Listen to me again.
Sikiliza tena,
You can never,
hauwezi kamwe kamwe
never be a friend
kuwa rafiki wa shetani.
of the devil. You try it.
Jaribu,
You will get everything he can provide.
unaweza ukapata yote ambayo anaweza katoa
Later, he will, not that he will, underscore, he will.
baadaye, na mwishowe
He will take everything away from you
atachukua yote aliyokupatia na aanze kukucheka.
and laugh at you. That is what the devil does.
Hicho ndicho ambacho shetani anafanya.
So don't be comfortable. Don't be comfortable.
Usifurahie sana kuwa rafiki na shetani.
If you want to worship God, worship him.
Ukitaka kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu.
And that is what Moses did.
Ndicho ambacho Musa alifanya.
He went to God.
Alikwenda kwa Mungu
And then he asked God, what do I do?
na akamuuliza Mungu, nafanya nini sasa?
God has answers to all our questions.
Mungu ana majibu kwa maswali yetu yote.
He knows about you.
Anakufahamu.
The number of the very hairs on your head. He knows.
Idadi ya nywele zako anajua.
He cannot disappoint you.
Hawezi akakukatisha tamaa.
Take it from me. God can never disappoint you.
Chukua kutoka kwangu kwamba Mungu hawezi akakukatisha tamaa.
That is not the God I serve.
Huyo sio Mungu nayemtumikia.
He doesn't.
Hawezi kufanya hivyo.
Search for him with all
Wote na utampata,
And you find him. You find him.
atapatikana.
Psalm chapter 8, Psalm 80 verse 3, it says,
Zaburi 18 fungu la 3 nasema,
"Restore us, O God, restore us, O God.
Zaburi 18 fungu la 3 anasema,
Cause your face to shine. Cause your face to shine." Psalm 80 verse 3.
nitamwita Bwana
80, 80. Psalm 80 verse 3.
80 fungu la 3. Zaburi 80 fungu la 3.
It says,
Anasema,
"Restore us, O God." 80 verse 3.
E Mungu, uturudishie,
Cause your face to shine,
uangazishie uso wako,
and we shall be saved.
nasi tutaokoka.
That is God.
Huyo ni Mungu.
That's God.
Huyo ni Mungu.
And then again, they continue, they got the water and they drank.
Pia wanakwenda katika maji na kuna maji,
And they continue with their journey.
na wanaendelea na safari yao.
Just after drinking the water,
Baada ya kuwa wamekunywa maji,
they forgot again.
wakasahau tena,
They forgot to give thanks to God.
wakasahau kumshukuru Mungu.
I want all of us to read this.
Nahitaji wote tusome hili.
First Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
Turn your Bibles to First Chronicles. First Chronicles.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza,
First Chronicles 16,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 fungu la 34.
verse 34. First Chronicles 16, verse 34.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 fungu la 34.
It says, "Oh, give thanks to the Lord,
Inasomeka, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema,
for his good, and his mercy endures forever."
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Give thanks.
Shukuru Mungu
In bad times, in bad times, in good times, give thanks to the Lord.
katika nyakati mbaya na katika nyakati nzuri. Mshukuru Mungu.
The Israelites continue with the journey,
Waisraeli wanaendelea na safari yao,
and at the same place, Rephidim,
na katika eneo hilo hilo Refidimu, hapo
there was an obstacle.
kulikuwa na kikwazo.
There was a big obstacle.
Kulikuwa na kikwazo kikubwa.
And all of us have obstacles in our lives. We have obstacles in our lives.
Na sisi sote tuna vikwazo katika maisha yetu.
So here were the Amalekites.
Hapa kulikuwa na Waamaleki,
And the Amalekites were Israel's first enemies.
na hawa Waamaleki walikuwa ni maadui wa kwanza wa Waisraeli.
They could not permit the Israelites to pass through their territory.
Hawakuruhusu Waisraeli wapite katika eneo lao,
And now they decided to fight.
na wakaamua kupigana nao.
Big obstacle.
Kikwazo kikubwa.
The Israelites have never fought a war before.
Waisraeli hakuwahi kuwa wamepigana hapo kabla,
They had no weapons.
walikuwa hawana silaha,
But there they were.
lakini walikuwa pale.
The Amalekites were giants
Waamaleki walikuwa ni majitu wakiwa na silaha,
with weapons. Well-trained men. Well-trained men.
wamefunzwa ipasavyo,
So face to face with the enemy.
uso kwa uso na adui,
They have traveled far.
wametembea kutoka mbali,
They could not go back.
hawakuweza kurudi nyuma,
They could not stay in the wilderness.
hawakuweza kukaa katika jangwa,
And so they had to fight.
iliwapasa wapigane.
They had a focus.
Walikuwa na mtizamo, walikuwa na malengo.
They have an objective. Do you have an objective as a Christian?
Je, una malengo kama Mkristo?
Our aim and Kingdom.
na tumrithi ufalme wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So here they were.
Na hapa walikuwa.
I like the story of Job.
Napenda kisa cha Ayubu.
Even though he faced all these obstacles,
Japokuwa alikabiliana na vikwazo vyote hivi,
Job boldly declared,
yeye Ayubu kwa ujasiri alitamka,
"I know my Redeemer liveth."
najua mkombozi wangu yu hai.
God can turn. God can turn all our stumbling blocks
Mungu anaweza akageuza vikwazo vyetu vyote katika ngazi ya kupandia.
into stepping stones. That is why I said, when a Ghanaian sees problems,
Ndio maana nasema Mghana anapoona matatizo anaona fedha.
he sees money. Because God can turn all these stumbling blocks blocking you here and there
Mungu anaweza akageuza vikwazo vyote viwe ngazi ya kupandia kwa ajili ya ushindi.
into stepping stones for victory. Now the leader, Moses,
Sasa kiongozi huyu Musa
had to fight.
alipaswa apigane.
There was no way.
Kulikuwa hakuna namna.
No way to disappoint the people.
Hakuna namna ya kukatisha tamaa watu.
No way to say no to the people.
Hakuna namna ya kusema hapana kwa watu.
No way to tell them that let's go back.
Hakuna namna kuambia kwamba sasa turudi nyuma.
Moses had to fight.
Musa alipaswa kupigana.
Fighting with what?
Anapigana na nini?
No weapons.
Hakuna silaha.
They only had their swords.
Walikuwa tu na walikuwa na visu.
Swords, knives. That is for self-defense.
Ilikuwa ni kwa ajili tu ya kujilinda, sio kwa ajili ya vita.
But not for war. But now they had to fight.
Lakini sasa walipaswa kupigana.
You know, those days, when we say battle or war,
Nyakati zile wakisema vita,
it was not just hiding somewhere and then with your gun you point at the enemy. It was not like that.
ilikuwa sio kwamba unajificha mahali fulani na kuelekeza bunduki yako kwa adui.
That was not like that.
Ilikuwa sio namna hiyo.
They had to meet face to face
Walipaswa kukutana uso kwa uso
and then kill each other.
na kuuana.
That was a fight.
Hilo lilikuwa ni vita.
And Moses again turned to God.
Na Musa anageukia Mungu tena.
Said, God, here we are.
Mwambia Mungu, tazama tuko hapa.
Everything looks cloudy and bad. Everything looks bad.
Na kila jambo linaonekana kwamba ni giza na baya.
We need you, God.
Tunakuhitaji Mungu.
And God, I say again and again, will
Na Mungu nasema tena na tena,
never forsake the faithful.
hakika hata waacha waaminifu.
And so the question to you today, are you faithful?
Swali kwako leo ni hili. Je, wewe ni mwaminifu?
You see, you cannot be reckless
Hauwezi kuwa mzembe alafu unahitaji Mungu akusaidie.
and you want God to help you. It doesn't work.
Haiwezi kufanya kazi kwa namna hiyo.
If you're a wicked person,
Kama wewe ni mwovu,
don't think that God can do everything for you when you continue to be wicked.
usidhani kama Mungu atatenda kila jambo kwa ajili yako na unaendelea kuwa mwovu.
It doesn't work.
Haiwezi kufanya kazi kwa namna hiyo.
It doesn't work.
Haifanyi kazi kwa namna hiyo.
Many of us, our prayers just reach the roof
Wengi wetu maombi yetu yanafika tu hapo kwenye paa,
because you have decided to live in sin.
maana tumeamua kuishi ndani ya dhambi,
And you want God to come down and help you.
na unahitaji Mungu ashuke na kukusaidia.
It doesn't work that way.
Haifanyi kwa kazi kwa namna hiyo.
That is why he said, if you are faithful to me,
Ndiyo maana nasema kwamba ukiwa mwaminifu kwangu, nitakuwa mwaminifu kwako pia.
I will be faithful to you. I cannot come here being very lazy
Siwezi kuja hapa na kuwa tu mzembe,
and I want God to change this place.
na tunahitaji kwamba Mungu abadilishe eneo hili.
I can pray from morning till night. It will not change.
Naweza kuomba asubuhi mpaka usiku, lakini hakuna badiliko.
It won't.
Hakutabadilika.
God wants us to do our part of the business.
Mungu anahitaji tufanye sehemu yetu katika huduma hii.
And so ask yourself again, Pastor. Ask yourself again, Pastor,
Jiulize tena mchungaji.
am I faithful?
Je, mimi ni mwaminifu?
Am I faithful in my office?
Je, mimi ni mwaminifu katika ofisi yangu?
From 8:30 to 4:30, what have I done?
Kuanzia saa 2 mpaka saa 10 nimefanya nini?
What have I done?
Nimefanya nini?
If you are a teacher,
Kama ni mwalimu,
are you faithful in the classroom?
wewe ni mwaminifu darasani?
Do you teach your students well?
Unawafundisha wanafunzi wako vizuri?
You know, some teachers even dodge their classes.
Najua walimu wengine hata wanatoroka madarasa yao.
And when they go, they don't prepare.
Na wanapokwenda wanakwenda bila kujiandaa.
They tell stories.
Wanatoa tu visa.
And the students like that.
Na wanafunzi wanapenda visa.
Yeah. They like teachers who don't come.
Wanapenda walimu ambao hawaingii madarasani.
But we give them grades.
Lakini tunapatia
The grade.
ya grade, tunapatia grade
They are very happy.
alama.
They will say that teacher is very good. That teacher is very good.
Wanasema yule mwalimu ni mzuri sana.
And if you're a teacher, do you submit your grades on time?
Na kama wewe ni mwalimu, je, unawakilisha alama zako kwa muda?
That is faithfulness.
Huo ni uaminifu.
If you're a director of a department,
Kama wewe ni mkurugenzi wa idara fulani,
are you doing your work
je, unafanya kazi yako kumtukuza Mungu?
to please God? Not me. No.
Sio mimi, sio mwanadamu.
Not human beings. Because God says, if you are faithful in little things,
Mungu anasema kwamba ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo,
He will make you ruler over bigger things.
atakufanya mtawala wa mambo makubwa.
Check yourself
Jitafakari mwenyewe
and ask yourself, am I faithful?
na ujiulize mwenyewe, je, mimi ni mwaminifu?
Faithful to my family, faithful to my church, faithful to my work.
Mwaminifu kwa familia yangu? Mwaminifu kwa kanisa langu? Je, mwaminifu kwa kazi yangu?
If not, if you don't work hard,
Kama sivyo, kama hufanyi kazi kwa juhudi,
every salary you get
kila mshahara unaopata ni laana.
is a curse. Take it from me. Take it from me.
Chukua ninavyosema.
If you bluff the institution
Kama unahujumu taasisi na unapata mshahara baada ya mwezi,
and you get your salary at the end of the month and you have not worked for it, you have not worked for it,
umeupata kwa ajili ya nini?
it becomes a curse.
Inakuwa ni laana.
You will not know what you have done with the money. You will never know what you have done with that money.
Hautaelewa hiyo fedha umefanyia kazi.
Every month you get problems in your family
Kila mwezi unapata shida kwenye familia yako kwa sababu
because you have not been faithful to the people who are giving you that salary.
haukuwa mwaminifu kwa watu ambao wanakupatia huo mshahara.
If you are a pastor, are you faithful with your ministry?
Kama ni mchungaji, je, ni mwaminifu kwa utume wako?
You say, this is the Spirit speaking to you.
Ni Roho anaongea pamoja nawe.
And so at the end of the day, what I do
Baada ya muda,
as an administrator
kama kiongozi umefanya nini?
and as a pastor, I lie down on my bed
Kama mchungaji, ninalala katika kitanda changu
and I try to make an inventory
na nafanya mapitio
of all that I have done during the day.
kwa yale ambayo nimefanya katika siku nzima,
And I ask myself, have I been faithful or not?
na najiuliza mwenyewe, je, nimekuwa mwaminifu kwa hayo?
And I want you to always make that mental inventory.
Nahitaji kila mmoja aweze kufanya hayo mapitio,
And that will bring a spiritual change in your life.
na hilo italeta mabadiliko katika hali ya kiroho katika maisha yako.
It will. Don't just go and then drop on your bed flat.
Lazima itafanya kazi. Usiende ukalala kitandani kwako kabisa ukaanza kukoroma hivi.
And then you don't even know what you teach for the day.
Hujui hata ulichofanya katika siku hiyo.
And I charge you today to be faithful to duty.
Na napenda kutoa wito mchana kuwa mwaminifu katika shughuli,
And God will bless us.
na Mungu atatubariki.
God will.
Mungu atatubariki.
He did it to Gideon.
Alifanya hivyo kwa Gideoni.
He said, don't take all these, they are too many.
Akamwambia usichukue hao wote, hao wote hawa ni wengi mno.
I need a few to conquer.
Nahitaji wachache ambao wataweza kushinda.
And so the Bible says, Moses took
Biblia inasema Musa akawachukua
two men
wanaume wawili
and he appointed Joshua
na akawachagua hao
to lead the Israelites.
kuongoza wana wa Israeli.
Joshua had never fought a war.
Yoshua hakuwahi kuwa amepigana katika vita yoyote.
These men, the Israelites, had never fought a war.
Hata Waisraeli wenyewe walikuwa hawana uzoefu wa kupigana,
But with all courage and faith in God,
lakini kwa sababu ya kutiwa moyo na kwa imani kwa Mungu,
Moses said, go, Joshua,
Musa akawaambia, nendeni, nenda na hawa watu
go with the men and see the hand of God.
na mtaona mkono wa Bwana.
You see, many of you here have never seen how God works.
Unajua ninyi wengi wetu hapa hamjawahi kuona jinsi Mungu anavyofanya kazi,
And so you take him as an ordinary citizen, an ordinary person.
na mnachukulia kwamba ni wananchi wa kawaida, watu wa kawaida.
God is greater than all that you think about.
Mungu ni mkuu kuliko vile unavyofikiri.
There is nothing like the word impossibility
Hakuna neno lolote linalohusiana na kutokuwezekana katika dictionary ya Mungu.
in his dictionary. Impossibility is not there in that dictionary.
Katika kamusi ya Mungu hakuna kutokuwezekana.
Because for him,
Maana kwake yeye
everything is possible.
kila kitu kinawezekana.
There's nothing that God cannot do for you, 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 and you.
Hakuna chochote ambacho Mungu anaweza kushindwa kukufanyia wewe na wewe na wewe na wewe.
So if you are having problems in your life,
Kama una matatizo katika maisha yako,
check your life. Check your life.
hebu angalia maisha yako, chunguza maisha yako.
Possibly you have not been faithful.
Labda hujawahi kuwa mwaminifu.
When I testify of this God,
Ninapomshuhudia huyu Mungu,
I feel like jumping to the ceiling.
ninahisi kuruka kwenda katika paa hilo.
He's an amazing God.
Huyu ni Mungu wa ajabu.
He's an amazing God.
Mungu wa ajabu.
And so all of us have our Amalekites.
Hawa walikuwepo wa Amaleki.
But I want to tell you today
Nahitaji kuambia siku ya leo,
that your Amalekites are defeated in the name of Jesus.
hawa Waamaleki walishinda kwa jina la Yesu.
If you believe it, say hallelujah.
Unapoamini sema haleluya.
A child of God
Mtoto wa Mungu
should not be afraid of the Amalekites.
hapaswi kuwaogopa Waamaleki.
The problem with some of us,
Tatizo ni kwamba baadhi yetu
we don't know whether we are Christians or not.
hatujui kama ni Wakristo au sio Wakristo.
No, this you are laughing at it, but it's correct.
Hii mnacheka, lakini ni sahihi kabisa.
Some of us don't know whether we are Christians or not.
Wengine wetu hatufahamu hivi sisi Wakristo au sio, kwa sababu ya yale ambayo tunayatenda.
Because of what we do. Will God accept me?
Je, Mungu atanikubali?
I think God will not accept me.
Lakini nadhani Mungu hatanikubali.
And you are coming to church.
Na unakuja kanisani,
You are holding your Bible,
unabeba Biblia yako,
singing the song, We Are Marching to Zion.
unaimba nyimbo twaenda Zayuni,
And still you don't believe whether you are saved or lost.
na huamini kwamba umeokolewa au umepotea.
Why can't you sleep on Saturday?
Kwa nini usilale nyumbani siku ya Sabato?
Believe today
Amini leo
that God has saved you. God has saved you.
kwamba Mungu amekuokoa.
God has His grace for you.
Mungu ana neema yake kwa ajili yako,
And that you are a free person.
na wewe ni mtu huru.
God will fight all your battles for you.
Mungu atapigana
Brother
Kamchukua kaka yake Haruni na Huri
and Hur to the top of the hill,
katika mlima juu ya mlima,
looking towards and facing the Israelites.
wakiatizama wale Waisraeli kule walipokuwa,
And he says, the battle began.
na akasema vita vianze,
We have begun a battle here.
tumeanza vita hapa.
And he says, with the rod in his hand,
Akasema akiwa na fimbo mkononi mwake,
he stood on top of the hill.
akasimama juu ya mlima.
He was not just standing,
Alikuwa tu hajasimama tu, lakini akiendelea kumsihi, akimsihi Mungu kwa ajili ya ushindi.
but pleading to God for victory. What can one man do?
Je, mtu anaweza kufanya nini?
What can he do alone?
Anaweza kufanya nini akiwa peke yake?
And he says that he became weak and weak and weaker.
Biblia inasema kwamba akawa mdhaifu, mdhaifu, mdhaifu zaidi.
And here was Aaron and Hur.
Na hapa alikuwepo Haruni na Huri.
And the Bible
Na Biblia haituambii
does not tell us that he pleaded
kwamba alikuwa
with Aaron or Hur to help him.
akisihi Haruni na Huri kumsaidia.
That is not how God works.
Mungu hatendi kazi kwa namna hiyo.
Moses did not plead with any one of them to help him.
Musa alikuwa hawasihi hawa wamsaidie.
Why?
Kwa nini?
Because Moses knew that Aaron and Hur knew their responsibilities.
Na Musa ile sema kwamba Musa alikuwa akijua kwamba Haruni na Huri walifahamu majukumu yao.
They knew what to do.
Walifahamu nini cha kufanya.
Yeah, his own was to concentrate on God.
Yuko pale akiwa amekaza kumsihi Mungu.
And so if you are seated here as a Christian and you don't know what to do,
Unapokuwa umekaa hapa kama Mkristo na hujui nini cha kufanya,
then you are not a Christian.
basi wewe sio Mkristo.
If you are a worker on this campus
Kama wewe ni mtumishi katika eneo hili na hujui nini cha kufanya,
and you don't know what to do, when you have been given your job assignment, your job description,
unapokuwa umepewa majukumu yako kufanya kazi
then you don't consider yourself as a worker.
na haujifikirii kwamba ni mtumishi,
I will not come to talk to you.
sitakuja kuzungumza nawe.
BBC Academics will not come to talk to you.
Hawa makaimu wakuu wa chuo hawatakuja kuzungumza nawe, hakuna afisa atakuja kuzungumza na wewe,
No officer will come to talk to you, because we know that you know what to do.
kwa sababu tunajua kwamba unafahamu unachopaswa kufanya.
But we will continue to do our work.
Sisi tuendelea kufanya sehemu yetu.
So Moses did not tell them.
Musa hakuwaambia,
But they did observe that anytime Moses' hand was up,
lakini walipotizama kila wakati mikono ya Musa ilipokuwa juu,
the Israelites were winning.
Waisraeli walikuwa wakishinda, walikuwa wakishinda, walikuwa wakishinda.
They were winning. They were winning. But whenever the hand became weak
Wakati mikono yake imekuwa dhaifu
and he starts dropping it, the Israelites were losing.
na akaanza kushusha mikono, Waisraeli walikuwa wakipigwa, walikuwa wakipigwa.
They were losing. Are you always closer to God
Je, wewe siku zote uko jirani na Mungu au mbali na Mungu?
or farther from God? When we run away from God,
Tunapokimbia mbali na Mungu,
when we separate ourselves from God, we lose.
tunapojitenga wenyewe mbali na Mungu, tunapoteza,
We lose. We lose.
tunapoteza.
But whenever we are closer to God,
Tunapokuwa karibu na Mungu tunashinda,
we win. We win.
tunashinda.
And when Aaron
Wakati Haruni na Huri walipoona
and Hur saw what was happening, they said, now we have to execute our responsibility to help this man.
sisi muda huu ni kufanya sehemu yetu na kumsaidia huyu mwanaume,
They brought a rock,
wakaleta jiwe, mwamba,
rock the Jesus Christ himself, to take rest.
wakamleta Yesu mwenyewe, wakamtuliza.
The rock was Jesus himself,
Mwamba alikuwa ni Yesu mwenyewe
who gave the strength to Moses.
Aliyempatia nguvu Musa.
And they said,
Akasema,
"Hur, you stand here.
Huru, wewe simama hapa.
Aaron, stand here."
Haruni simama hapa.
Moses is not talking.
Musa hatemi.
No instructions from him. No instructions from him.
Hakuna maagizo kutoka kwake.
But these people knew
Hawa jamaa walifahamu,
that they needed victory.
walihitaji ushindi, na ushindi huu
And this victory could come from Moses,
ulipaswa kutoka katika mikono ya Musa,
who is very close to God and who is the only one God was listening to.
huyu ambaye yuko jirani na Mungu, ambaye peke yake Mungu alikuwa akimtizama,
And they knew that if we are able to help this man,
na wakajua kwamba wakiwa na uwezo wa kumsaidia
we win the battle. We win the battle.
tunashinda vita.
And so they took his hand,
Wakashikilia mikono yake,
left and right.
mkono wa kuume na mkono wa kushoto,
And they held the hands
na wakaishika ile mikono
to help Moses.
kumsaidia Musa.
And the fight continued.
Na vita ilipokuwa ikiendelea, vita iliendelea,
The fight continued. And so this is what was happening there.
na hichi ndicho kilichokuwa kinatokea mahali pale.
Everybody was working.
Kila mmoja alikuwa akifanya kazi, wakifanya kazi kwa ajili ya ushindi.
Working for victory. The women were at home in the camp, taking care of the children and the chores of the house.
Wanawake walikuwa nyumbani katika mahema yao wakiwatunza watoto na kutunza nyumba zao.
Joshua was the leader, fighting.
Yoshua alikuwa ni kiongozi akipigana.
The men of Israel were the ones fighting.
Wanaume wa Israeli walikuwa ndio ambao wanapigana.
Hur and Aaron were with Moses, holding the hands.
Hur na Haruni walikuwa na Musa wakimshikilia mikono yao, na Musa
And Moses was pleading with God.
alikuwa akimsihi Mungu.
Everybody was working.
Kila mmoja alikuwa akifanya kazi.
Victory does not rely on only one person.
Ushindi hautegemei mtu mmoja.
Victory does not rely on only one person.
Ushindi hautegemei mtu mmoja.
All need to support for victory.
Kila mmoja anapaswa kushiriki katika ushindi.
My family,
Familia
UOA,
UOA,
the war has begun.
vita imeanza.
The war has begun.
Vita imeanza.
And all of us
Kila mmoja wetu
have to do our part.
anapaswa kufanya sehemu yake.
But my question is,
Lakini swali langu ni hili.
are you going to play your part honestly with determination?
Je, utafanya sehemu yako kwa uaminifu na kwa kujitoa?
Are you going to hold each other's hands?
Je, unakwenda kushikana mkono wa kila mmoja na mwenzake?
Are you genuinely supporting the efforts of the institution?
Je, unatoa unashiriki kwa uaminifu kabisa katika shughuli za taasisi?
Are you willing to sacrifice a little bit,
Je, uko tayari kujitoa kidogo
knowing very well
ukijua kwa hakika
that when this institution falls,
kwamba taasisi hii ikianguka
it falls with you?
inaanguka wewe ukiwamo?
If you don't know that, then I don't know how you think.
Kama haufahamu, sijui unafikiri nini.
If this institution
Je, taasisi hii itakapoanguka,
falls, possibly Patrick can go,
inawezekana Patrick akaondoka,
but this falls on us.
lakini hili litaanguka juu yetu.
So how genuine are you working?
Ni kwa uaminifu kiasi gani unatenda kazi?
How genuine are you a Christian?
Je, ni kwa uaminifu kiasi gani wewe ni Mkristo?
On the other hand,
Katika mtizamo mwingine,
are you a devil?
je, wewe ni shetani?
Your camp is going to be raided by God Himself.
Kampasi hii itaweza kulindwa na Mungu mwenyewe,
And you will be exposed.
na wewe utafunguliwa.
Join hands with us.
Shiriki pamoja nasi,
Join hands with your brothers and sisters.
shiriki pamoja na ndugu yako na kaka yako na dada yako.
I remember when I went to Bugema first,
Nakumbuka nilipoenda Bugema kwa mara ya kwanza,
there was no charter. Charter.
kulikuwa chuo kilikuwa hakijasajiliwa.
And I told my DVC academics.
Nikamwambia makamu mkuu wa chuo kuhusu swala la taaluma.
At that time we didn't have DVC path.
Tulikuwa hatuna mkuu wa mambo ya fedha, tulikuwa na mkuu wa mambo ya kifedha japo sio katika cheo cha PAF.
But we had a business manager. I called them and I said,
Nikawaita na nikawaambia,
here we have 500 students.
hapa tuna wanafunzi 500, hakuna kilichoko hapa, maana hakuna usajili.
Nothing is here because there's no charter. We need a charter first.
Tunahitaji usajili kwanza.
And so we started preparing.
Tukaanza kuandaa.
And I told them, God, see, you know me. You know who I am.
Nikamwambia Mungu,
You know what this institution needs.
unajua jinsi taasisi ilivyo,
Please prove yourself
tafadhali jihakikishie
that you can do things people can't understand.
unaweza kufanya mambo watu ambao hawaelewi.
And a day, the Sabbath before the inspection,
Na sabato moja kabla ya ukaguzi,
I pleaded with the congregation,
nikawasihi washiriki, tafadhali
please, those who want God to intervene, let us pray and fast.
wale ambao wanahitaji Mungu aweze kuingilia kati,
Let us pray and fast.
leo tufunge na kuomba.
And I was surprised.
Na nilishangazwa,
Almost all the staff
watumishi karibu wote na wanafunzi
and the students, they did not eat on that Sabbath.
hawakula chakula katika sabato hiyo.
We stayed in the church
Tulikaa kanisani
from morning till 5,
asubuhi saa 11 jioni tukimsihi Mungu.
pleading with God. And the day before they came
Na siku moja kabla ukaguzi haujaja kwa ajili ya ukaguzi,
for the evaluation, I was busy with the estate manager. God bless that.
nilikuwa nimetingwa na kazi na yule bwana ambaye anatunza mazingira. Mungu ambariki sana yule bwana.
We worked.
Tulifanya kazi.
When we were going to sleep,
Nilipokwenda kupumzika kulala,
that old man who was the estate manager,
yule aliyekuwa mkuu wa maeneo ya chuo alipokuwa akienda nyumbani,
when he was going home, it was 3 a.m.
ilikuwa ni saa 9 usiku alfajiri.
But when we were doing all these things,
Tulipokuwa tukifanya yote haya,
some of the staff and faculty,
baadhi ya watumishi wale mashetani
the devils, they were telling each other,
walikuwa wakiambiana wao kwa wao,
is that how to get a charter?
hivi usajili unapatikana kwa njia hiyo?
What do they have to get a charter?
Wana nini cha kupata usajili?
Let them do their work.
Hebu wafanye shughuli zao, hawatapata kamwe.
They will never get the charter. People who are a part of the university.
Watu ambao ni sehemu ya chuo,
And so if I call them devils, why do you blame me?
na napowaita mashetani, kwa nini mnalalamika?
People who should come
Watu ambao
and ask, what can we do?
wanapaswa kuuliza, hivi tunaweza kufanya nini?
They were the ones staying back and laughing at
Na hao ndio wanakaa nyuma wakicheka juhudi ambazo zinaendelea.
They are there.
Wapo
Even here, I suspect many of you.
hata hapa, hata hapa.
But by God's grace,
Lakini kwa neema ya Mungu
you are not going to win the battle.
hamwendi kushinda.
You are an Amalekite.
Ninyi ni Waamaleki.
God has already defeated you.
Mungu amekwisha kushinda.
So change.
Kwa hiyo badilika.
God forgives.
Mungu aepushe mbali,
Because you are going to lose the battle.
kwa sababu unakwenda kupoteza vita.
Join us.
Hebu tuunge mkono.
My hands are weak.
Mikono yangu ni imechoka.
DVC academics' hands are weak.
Mikono ya makamu mkuu wa chuo taaluma imekuwa dhaifu.
DVC PAF's hands are weak.
Mikono ya makamu mkuu wa chuo mambo ya fedha ni midhaifu.
We We want each one of us and each one of you to hold our hands
Tunahitaji kwamba ninyi nyote tuweze kushika mikono hii
and hold the hands of each other
na mshike mikono ya kila mmoja,
so that you can be a part of history.
sio kwamba kwa hiyo kwamba muweze kuwa sehemu ya historia hii.
And when that Wednesday, when the people from National Council of Higher Education,
Na siku ya Jumatano ambapo watu ambao wanahusika na ukaguzi walipokuja kama TCU ya hapa kwetu, walipokuja Bugema
like TCU, when they came to Bugema for the inspection, to give the charter, I went to the gate and I prayed.
kwa ajili ya ukaguzi, kwa ajili ya kutoa usajili, nikaenda katika lango nikaomba
I said, God, before they enter,
Mungu, kabla hawajaingia,
let them see this place
hebu waone eneo hili
as the New Jerusalem.
kama Yerusalemu mpya.
They came.
Walikuja.
And I'm still a part of the National Council for Education in Uganda. I have not resigned. I'm still a part. And it usually takes us 2 days for evaluation. 2 days.
Anasema mimi ni sehemu ya ukaguzi huo katika serikali ya Uganda na mpaka sasa ni miongoni mwao, lakini natuchukua how many days?
2 days to inspect a university and give them the charter.
Siku mbili kukagua taasisi ya elimu ya juu na kuwapatia usajili. Siku mbili.
But in our own case,
Katika siku hiyo pale kwetu,
when they came to the compound,
walipokuja katika eneo lile,
passing through the gates of New Jerusalem,
wakipita katika lango la Yerusalemu,
they spent 3 hours.
walitumia masaa matatu.
You see, when I stand here as a testimony, I know what I'm talking about.
Ninaposimama hapa kama shuhuda, najua ninachokisema.
We had nothing.
Hatukuwa na chochote.
Nothing.
Hatukuwa na chochote.
Because I had just arrived. I had just arrived there from India.
Maana nilikuwa ndio nimefika kutoka India.
And so after that, they came to my office.
Walikuja katika ofisi yangu.
And I said, oh, is it a break? Are you coming for a break? I asked them, are you coming for a break?
Wakasema, je, mnakuja kwa ajili ya pumziko fupi?
They said, we have finished.
Tumemaliza.
I said, you see, we are in trouble.
Wakasema tumemaliza. Wakasema, hapa tuna shida.
They didn't see anything.
Hawakuona chochote.
And I got a call from my wife.
Nikampigia mke wangu simu.
My wife said, please send them home to eat.
Waambie waje nyumbani kula.
They were 6.
Walikuwa sita.
Instead of sending them to the cafeteria, bring them home.
Badala ya kuwapeleka kafeteria, hebu walete nyumbani.
This woman is good.
Huyu mama ni mzuri sana.
And with few ladies, they had prepared a table for us.
Akiwa na baadhi ya wasichana wachache wakaandaa meza nzuri.
And when we went inside, we became friends.
Tulipoingia ndani tukawa marafiki.
And within a month,
Ndani ya mwezi mmoja
I got a call from one member that it looks like you are getting the charter.
nikapata simu kutoka kwa miongoni mwa wajumbe.
We have voted. The quality assurance has voted.
Akasema kwamba inaonekana kwamba yule mkaguzi anayeshughulikia mambo ya taaluma, inaonekana kwamba mmepata fursa ya kupata usajili.
And I said, this is not the time to jubilate, to tell anybody.
Yes.
This is not the time.
Lakini sasa si muda wake wa kukuambia.
Because the TCU has not officially voted.
Kwa sababu hatujapitisha rasmi.
And so we left for our holidays.
Tukaenda kwa ajili ya likizo.
At that time, we went to India for our holidays.
Ndipo nikaenda India kwa ajili ya likizo yangu.
And I was in a train with my wife.
Nilikuwa katika treni nikiwa na mke wangu.
Somebody called from Uganda.
Mtu mmoja akapiga kutoka Uganda.
He said, Prof.
Akasema, Profesa.
And I saw Uganda number. I said, what is it?
Akasema, kaona namba ya Uganda, akasema, nini hiki tena?
He said, I am John Bazara.
Akasema, naitwa John Bazar.
We got the charter.
Tumepata usajili.
And so my wife was curious. I was like, she asked me, what is happening?
Unajua mke wangu alikuwa anahitaji kuuliza uliza Akauliza, hivi nini kinatokea?
And so I went and hugged her.
Nikaenda nikamkumbatia Tumepata usajili.
And then in the train,
Tukiwa katika treni
we hugged ourselves and we thank God.
tukakumbatiana na tukamshukuru Mungu.
Many were for us. Many of them were for us when we were fighting.
Wengi wao walikuwa wako pamoja nasi, lakini baadhi yao walikuwa kinyume chetu.
But some were against us. Does it make sense?
Je, hiyo inaleta mantiki
On this journey,
katika safari hii?
when you want to bring relief to everybody,
Unapoleta unafuu kwa kila mmoja,
you have in your mind
unayo katika akili yako
that I will never support this administration.
kwamba sitatoa ushirikiano katika taasisi hii.
It's very sad.
Inahuzunisha sana.
All of us will leave this place.
Wote hapa tutaacha mahali hapa, kila mmoja ataondoka mahali hapa.
All of us will leave this place. We are preparing this place for the future generation.
Tunaandaa eneo hili kwa ajili ya vizazi vijavyo.
That's why you are here, to be a part of this fight.
Ndio maana uko hapa kuwa sehemu ya hii vita.
God has called you at such a time as this
Mungu amekwambia mahali ufanye katika kipindi kama hiki,
to relieve the sorrows of our students, to relieve
ndio
the burdens of our students.
kuondoa matatizo na mizigo ya wanafunzi.
And so, I'm sorry, my sermon has been very long.
Kwa hiyo samahani, maana hubiri limekuwa refu sana,
But they tell me that here the VC, that's Baba will preach only once. I don't know a year. So I am adding on.
na hapa niambiwa kwamba VC anahubiri mara moja tu kwa mwaka, sijajua, lakini kwa hiyo na kumaliza,
So please, bear with me, I'm finishing. I want us to hold each other's hands.
nahitaji kila mmoja tushirikiane, tushikane mikono.
If you have been someone who causes problems to the setup,
Kama wewe ni miongoni mwa ambao wanaleta matatizo,
I stand as a minister of the gospel
nasimama kama mtumishi wa Injili
to plead on your behalf. To plead on your behalf
kusihi kwa ajili yako
that God has forgiven you.
kwamba Mungu akusamehe.
Let us be new. Let us be new people.
Hebu basi tuwe watu wapya.
Anything that you feel like doing
Kitu ambacho rahisi kutenda
and that will help this institution, even those in the community,
ambacho kitaharibu taasisi hii, hata wale ambao katika jamii kule nje, tafadhali hebu shiriki nasi.
please share with us. When I got a call from Dr. Mutero,
Nilipopata mwito kutoka kwa Daktari Mchero,
he asked me that, he told me that Dr. Ruguri wants to know what is happening.
akaniambia kwamba Daktari Ruguri anahitaji kujua nini kinatokea.
I told him, tell him,
Nikamwambia waambie.
I don't know from where to begin and where to end.
Nikawaambia waambie kwamba sijui naanzia wapi na naishia wapi.
Everywhere
Kila mahali kuna changamoto.
there are challenges. Everywhere.
Kila mahali.
Even if you walk, you walk with a problem.
Hata ukienda kutembea unatembea kwa matatizo.
And so at times you are lost.
Wakati fulani unapoteza mawazo.
But I see money.
Lakini naona fedha.
I see money.
Fedha.
All I need from you, students,
Ninachohitaji kwenu wanafunzi,
staff, faculty,
watumishi wanaofundisha na wale wanajamii,
community members, our children,
watoto wetu,
is to hold our hands.
ni kushikana mikono.
And if we hold the hand of each person,
Na tukishikana mikono sisi kwa sisi, kila mmoja na mwenzake,
we will win the battle.
tutashinda vita.
The enemy can no way defeat us.
Yule adui hawezi kamwe kutushinda.
And when you walk in the streets of Arusha,
Na unapotembea katika maeneo haya ya
Dar es Salaam,
Dar es Salaam au Mwanza,
or Mwanza, and somebody sees you,
na mtu fulani akikuona na anakuuliza,
and the person asks you, where are you studying from?
je, unasoma wapi?
You can proudly say, with your chest out,
Na unaweza ukasema ukiwa na kifua mbele, ninasoma
I am studying at University-of-Arusha.
katika chuo kikuu cha Arusha.
And if you are a worker, and somebody asks you,
Na kama wewe ni mtumishi, mtu fulani anakuuliza
where are you working from?
unafanya kazi wapi?
You look at the person sideways,
Unamwangalia kwa upande
and you tell the person, who are you?
na unamwambia wewe ni nani?
I am working at the University
Mimi nafanya kazi katika chuo kikuu
of Arusha.
cha Arusha.
That is why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
But we all have to do our part.
Lakini tunapaswa kila mmoja afanye sehemu yake.
Let me end it here, because you are getting constipated.
Labda niishie hapo, maana tunaona kama tunapata shida kidogo.
It's too much. It's becoming too much for you.
Maana naona kama inakuwa zaidi ya uwezo wenu kubeba.
You all know this popular story. I'm ending with that story.
Mnajua kisa hiki ambacho mnakifahamu sana.
It's a very common story. It's a common story.
Ni kisa ambacho kinafahamika.
The villagers
Watu wa vijijini
had their cows and their goats,
wana ng'ombe zao na mbuzi zao na wana mashamba yao, lakini
and they had their farms. But there was a mad elephant
kulikuwa na tembo ambaye amekuwa kichaa,
which used to come and spoil all their crops,
ambaye alikuwa akija akiharibu mazao yao, akikanyaga mbuzi.
step on the goats. And so they had a meeting.
Wakawa na kikao,
They said, what do we do with this elephant?
tutafanya nini na huyu tembo?
And so the elders discussed it.
Na wale wazee wakajadili jambo hilo,
And they said that we are going to kill the elephant.
tutamuua huyu tembo.
You see, killing the elephant is not easy.
Na unajua kumuua tembo sio kazi rahisi.
So they took their knives, their guns, their bows and arrows,
Wakachukua visu vyao, bunduki zao na mishale yao na pinde zao, wakaenda
and they went. They made a circle.
wakatengeneza mduara,
And they had a sound. They made a sound, making their sounds and moving, because they were villagers. They knew the sound of an elephant.
wakajua namna ya kutengeneza ile sauti ya yule tembo, maana walikuwa na uzoefu na tembo.
And so they could identify where the elephant was resting.
Wakatambua ni mahala gani tembo alikuwa akipumzika.
And so they continued holding their hands and narrowing the circle,
Wakiwa wameshika mikono yao wakatengeneza mduara, wakienda kwa yule tembo.
moving towards the elephant. And there was the elephant.
Na pale tembo alikuwepo,
And so everybody with a weapon
kila mmoja akiwa na silaha,
must do his best.
afanye kwa uwezo wake wote.
And the women were at home
Akina mama alikuwa nyumbani wakiimba
singing for the men
kwa ajili ya wanaume na wakiwaombea.
and praying for them. And so those with arrows, bows and arrows, directed towards the elephant.
Wale walikuwa na mishale na pinde wakaelekeza kwa yule tembo,
Those with the guns directed towards the elephant.
walikuwa na bunduki wakaelekeza kwa yule tembo, na mwisho
And finally, the elephant died.
yule tembo alikufa.
They killed the elephant.
Wakamuua yule tembo.
And after that, they said, let us carry this elephant home
Na baada ya hapo, hebu tumchukue huyu tembo nyumbani.
so that our wives will respect us.
Kwa hiyo ili akina mama kule nyumbani waweze kutuheshimu.
So they started dragging the elephant.
Wakaanza kumburuza yule tembo, wote kwa kazi ngumu kabisa.
All of them, hard work. And then they started singing.
Wakaanza kuimba,
We killed the elephant.
tumemuua tembo, tumemuua tembo, tumemuua tembo.
We killed the elephant. We killed the elephant. This song continued
Wakaendelea kwa namna hiyo
until they came almost to the village.
mpaka wakafika karibu kabisa na kijiji.
And then they could hear one voice
Wakasikia sauti moja
singing.
I killed the elephant.
Nimemuua tembo.
I killed the elephant.
Nimemuua tembo.
So the rest kept quiet.
Wengine wakanyamaza.
And truly, he was the last person to shot the gun to kill the elephant.
Na ni kweli yeye alikuwa wa kwanza kumpiga risasi yule tembo.
And so, I killed the elephant.
Nimemuua tembo.
I killed the elephant.
Nimemuua tembo.
And so the others started pricking each other.
Wakaanza kuambiana wao kwa wao.
And so he said that, okay, let us leave him.
Akasema tazama, hebu tumwache.
So they left him.
Wakamwacha.
And they said, if you kill the elephant, carry the elephant.
Kama ulimuua tembo, hebu